Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 13:13. Wakorinto wa kwanza 13:13. Neno linasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Upendo umegawanyika katika sehemu nyingi sana. Upendo hautakabali. Upendo haujivuni. Upendo una kiasi. Sifa za upendo. Na upendo siku zote una maumivu. Na upendo unampenda mtu. Upendo uko tayari kusababisha mwingine amuone Mungu. Kama nilivyokwisha kusema, upendo una gharama. Sawa sawa na unavyojithamini ndivyo unavyoweza kumthamini mtu mwingine. Sawa sawa na unavyojipenda wewe ndivyo unatakiwa umpende mtu mwingine. Kwa mfano, una mtu ambaye unampenda kutoka moyoni. Unasema huyu ni rafiki yangu, hebu ngoja nimtafutie zawadi. Unavyotafuta zawadi, usiende kabatini ukaangalia kitu ambacho unaona tumetoka kwenye mfungo. Tulikuwa tumefunga mwezi wa 5, tukaja mwezi wa 6, tukaja mwezi wa 7, ukaona kabisa hili gauni sasa nimeongezeka, halinitoshi. Unaangalia askofu au kiongozi wa seli au mtu unayemjua, unamthamanisha hiki kama kitamtosha vile, ngoja nifunge vizuri. Unabeba, unafunga vizuri, unapeleka mtumishi. Bwana Yesu asifiwe, nimekuletea zawadi. Hiyo sio zawadi, ameondoa wingi wa nguo kabatini. Hiyo sio zawadi. Huyo mtu kapunguza vitu kabatini kule. Ameangalia kiatu ambacho kimepitwa na wakati, anaangalia hivi, mtumishi Eliza anavaa namba 38 au 37, anajijaribisha, anaangalia mguu wake, ibada tatu zote, wiki kama tatu, anamkagua. Huyu tutakuwa tunavaliana, kile kitakuwa kinamtosha, ngoja kwanza niende. Anachukua kile kiatu, anakuja, mtumishi, nimekuletea zawadi. Nataka nikwambie, mbinguni hiyo kitu haifiki. Zawadi, umefanya kazi, umefanya biashara, umeona hichi kitu, umetafuta, umepita dukani, umeona gauni la Uturuki 250,000, unasema hili namchukulia Mama Catherine Kikoti, nampelekea zawadi, mama yangu anayetulea Dodoma, mama anayetutunza Dodoma. Unabeba, unalifunga vizuri, unaweka package yako nzuri, unaileta kwa machozi, maana imeuma. We mwenyewe hujawahi kuvaa hata nguo ya 200,000, lakini unachukua kwa bashasha kabisa, unabeba, unamwambia mama, nimekuletea zawadi hii hapa, chukua. Unakufunga na kuomba, unatuombea pamoja na baba, chukua hii zawadi. Huo ndio upendo, kile kinachouma. Haleluya. Najua inawezekana toka Januari haujafanya hicho kitu, jitafakari, umetoa kitu gani kinachouma kwa Mungu?